Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kama ni mpya tu katika channel yetu hii, kabla hujafanya chochote, nikusihi tu uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, yani ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tukopo nayo siku ya leo, kubwa kuliko zote kabisa, ni kuhusiana na uongozi wa Young African, mabingwa wa kihistoria walioibuka na ushindi wa kombe la Azam Federation Cup kwa kujinyakulia kombe hilo. Lakini sasa klabu ya Young African inasikitika na mashabiki wa Young African wanasikitika. Ni baada ya habari ambazo zimeweza kutolewa zinazosikitisha kwelikweli, ni kuhusiana na Profesa Kocha Nasri Nabi, ambaye kocha huyu tunaona ameweza kuiongoza klabu ya Young African mpaka ikafika katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa African, yani hatua ya fainali mpaka ya raundi ya pili, lakini kaji kafeli kidogo tu Young African kuweza kupata ubingwa wa kombe, hatimaye ikaishia kupata tu medali. Lakini pia kocha huyu Nasri Nabi ameweza kuifanya Young African ikaweza tena kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania hapa barani, hapa kumlazi hapa Tanzania, ligi kuu ya soka la Tanzania, wananchi wakajinyakulia ubingwa wa kombe hilo la ligi kuu ya soka la Tanzania. Lakini huyu huyu tena kocha Nasri Nabi wanayemuita profesa bado kakichezesha kikosi hiki cha Young African, hatimaye tena kikaweza kupata ubingwa wa Azam Federation Cup, yani wakajinyakulia kombe tena kibabe huko mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Kocha Nasri Nabi wanamuita profesa, na ni kweli ni profesa, yani akipanga kikosi chake ni lazima aibuke na ushindi, yani kwa hali yoyote ile, kwa namna yoyote ile ni lazima aibuke na ushindi. Sasa kocha Nasri Nabi ndiyo ni profesa, ameweza kuitumikia vizuri sana klabu ya Young African, ameipa msaada mkubwa wa kuweza kufika mbali, ameipa msaada mkubwa Young African ya kupata ubingwa mara mbili kwa miaka miwili, msimu wa miaka miwili mfululizo, mwaka 2021 2022 na mwaka 2022 2023. Ameipa ubingwa klabu ya Young African ni baada ya kukiongoza kikosi vizuri cha Young African na kukipatia ushindi wa nguvu. Kiukweli Nasri Nabi kocha huyu hana makosa, lakini heshima kubwa ziende kwake kwa kocha Nasri Nabi. Lakini sasa mkataba wake aliokuwa amepewa, tetesi zinasema kwamba mpaka sasa umeisha, lakini pia anahitajika kwenda huko kwao Uarabuni huko, anahitajika kurudi nyumbani kwao huko akaendelea kutumikia huko klabu zingine. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo limeweza kuwafanya sana mashabiki wa klabu ya Young African kujisikia vibaya kutokana na hii tena kwamba mkataba wake umeisha, lakini bado timu zingine huko Uarabuni zinamuhitaji, timu zingine za Uarabu zinamuhitaji kocha Nasri Nabi kwa sababu ni kocha mwenye uwezo mkubwa, ni kocha ambaye akikupangia kikosi ni lazima aibuka na ushindi. Kwa hiyo vikosi mbalimbali vya timu mbalimbali barani Afrika vinamhitaji kocha Nasri Nabi, na hivyo pia mkataba wake umeisha. Sasa kuna uwezekano kocha Nasri Nabi muda wote akaondoka, maana sasa dili dau la pesa litaongezeka kwa kocha huyu kutokana na ubora wake aliokuwa nao. Kwa hiyo kitu hiki kimewafanya mashabiki sana wa Young African kujisikia vibaya, kupata maumivu. Je, watampata kocha mwingine nani kama Nasri Nabi mwenye uwezo wa kiuprofesa ambaye akikupangia kikosi ni lazima aibuke na ushindi? Mashabiki wa Young African wengi wanajisikia vibaya na wana maumivu makubwa baada ya kupata tetesi hizi ambazo zimeweza kutrend sana kuhusiana na kocha Nasri Nabi kurudi kwao, lakini pia klabu nyingine mbalimbali barani Afrika zinamhitaji ili akaweze kwenda kuongoza vikosi vyao vya timu zao. Kwa hiyo kuna hatari kweli kweli, ni baraa, na kuna uwezekano Nasri Nabi akaondoka muda wote, na akiondoka itakuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa wananchi, maana Yanga sasa alikuwa shaanza kuwa na mfumo mzuri.
Alikuwa shaanza kuwa na mwendelezo mzuri. Sasa ikiwa Nasri Nabi ataondoka na kuiacha klabu ya Young African, unadhani Young African ni kocha nani atakuwa kama kocha Nabi? Ni kocha nani atakayekuwa na uwezo mkubwa kama kocha Nasri Nabi? Ni nani atakuwa profesa kama yeye? Maana yeye ni profesa kweli kweli, kwa sababu akikupangia kikosi ni lazima aibuke na ushindi. Kwa hiyo haya ndo maumivu makubwa sana ambayo ameweza kuwapata mashabiki wa Young African, lakini pia hata uongozi wa Young African wenyewe pia haupendezwi kumruhusu kocha huyu aweze kuondoka, kwa sababu wameshakwisha kumzoea. Ni kocha mstaarabu, ni kocha mwenye akili na ni kocha mwenye maono makubwa ya kuona mbali. Kwa hiyo hata uongozi wa Young African wenyewe pia haujapendezwa na hili kwamba kuona kocha Nasri Nabi anaondoka na kwenda kwao, lakini pia kumwona kocha Nasri Nabi akienda kuongoza klabu zingine barani Ulaya, Afrika huko ambazo zinamhitaji kutokana na ubora wake kocha Nasri Nabi aliokuwepo nao. Kwa hiyo uongozi wa Yanga nao haujapendezwa na kitu hiki, licha ya kwamba mkataba wake umeisha, lakini bado haujapendezwa na kitu hiki. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi akiondoka litakuwa ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Young African, na hatujui kama klabu ya Young African itaendelea kuwa bora kama ilivyokuwa bora sana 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 mpaka kutia fora kama msimu huu wa 2022 2023. Ni msimu ambao ulikuwa ni msimu bora sana kwa upande wa wananchi, ni msimu ambao ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wa Young African. Kwa hiyo ikiwa ataondoka litakuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa wananchi, lakini uongozi wa Young African, mimi kama mimi naona kama wangetumia njia nyingine ya kumwongezea mkataba, lakini pia wakamwongezea mshahara ili aendelee kuitumikia klabu ya Young African kwa sababu ni kocha mwenye uwezo mkubwa. Tunaona Simba Sport Club wao huwa hawakai na makocha wao kwa muda mrefu, lakini huwa makocha wao wanaondoka. Lakini kama Simba nao ingepata kocha wa kudumu na kukaa muda mrefu, basi Simba ingefika mbali. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi timu ya Young African anaipa ubingwa kwa sababu anaipa ushindi, ni kwa sababu wachezaji amewazoea, ameishi nao muda mrefu na anajua viwango vyao, na ndio maana timu inakuwa inashinda kila mchezo. Na ukiona imetoka sare au imefungwa, ujue siku hiyo kulikuwa na hatari kweli kweli. Sasa kocha Nasri Nabi akiondoka itakuwa ni balaa. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa tukiopo nao siku leo kutokea hapa Sam Media Online TV. Unaweza kutuma komenti yako, lakini nasi tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbusha tu kama ni mpya tu katika channel yetu hii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.